Alhamdulillahi alladhi ja'ala at-taqwa likulli khairi sababa wa baba maftuha wa wa'ada almuttaqina bis-sa'adati wan-na'im al-muqim fi jannati an-na'im. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-munfarid bil-wahdaniyya al-hadi ila siratin mustaqim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu sadiqul amin. Allahumma fasalli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwatu fil iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Amin, amin, amin. Wa qala aidan jalla shanuhu wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa qala aidan jalla shanuhu innal muttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam fil hadith an Abi Umamata radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhutubu fi hijjatil wada' faqala ittaqullaha wa sallu khamsakum wa sumu shahrakum wa addu zakata amwalikum wa ati'u umara'ukum. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ahbab ar-rasul, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana mkubwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye baada ya Allah kumleta yeye juu ya mgongo wa ardhi kama hii, na baada ya kumweka akaishi miaka yote aliyoishi mpaka leo hii, mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, nasi tumepata lahaja ya kutajika kwamba sisi nasi ni miongoni mwa Waislamu. Ama baada ya hayo, leo hii tutakwenda kuzungumza jambo ambalo kwamba limezoeleka. Na je, linazoeleka? Linahuishwa? Limezoeleka kama picha? Limezoeleka, linafanya kazi kwangu mimi ninayezungumza na kwako wewe. Wama hii, na ni jambo gani hilo? Sanatahaddatha ani taqwa. Tunazungumza leo kuhusiana na neno takwa. Je, takwa ni kuweka ndevu? Je, takwa ni kukata kanzu nisfu saa? Takwa ni kunyoa paramba? Takwa ni kutunza wakati maalum wa kukata kucha Alhamisi au Ijumaa? Takwa ni kuongeza wanawake mpaka tukafika 4? Takwa ni kuramba sahani za mawatu wameshiba? Sasa takwa ni nini? Kitu gani kinakuja mpaka leo tunazungumzishana takwa? Yule hana takwa, yule hana takwa. Je, pengine kuwa na takwa ningefanya nini mpaka niitwe na mimi nina takwa? Wama adraka ma taqwa. Na ni lipi linakujulisha mpaka ukatambua kwamba kuna jambo linaitwa takwa? Ni nini takwa? Twende moja kwa moja na kuomba unipe masikivu yako, Tuandamane sako kwa bako, mimi na wewe, katika madrasatu Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndo mwalimu wa takwa, akatufundisha na atuelekeze ni nini takwa hasa. Ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika iman, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu amemleta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo, shabaha na madhumuni ni kwamba mimi tuweze kutambua kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faya ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, amarakum bittaqwa, amewaamrisha neno taqwa, amewaamrisha nyie kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutuumba ametuamrisha kwamba tumche. Muangalie Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani, akituita kwanza waumini, alafu anatupea habari akituambia inna khalaqnakum min dhakari wa untha, hakika sie tumewaumbeni waume kwa wanawake wengi tu, waja'alna shu'uban wa qabaila, kisha tukawafanya mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mjuane tu. Inna akramakum inda Allah, hakika yule ambaye kwamba ni bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atqakum, ni yule alokuwa na takwa, ni yule mcha Mungu. Je, mcha Mungu anakaaje? Laiti wanatumiwa message sahihi wacha Mungu, tuko hapa msikitini, laiti wanatumiwa message wacha Mungu kwamba kuna kikao cha dharura baada la asiri wakutane. Swali zuri tu la kujiuliza with capital letters, wewe na mimi ndo mmoja watapata message hiyo? Hivi apewe message Hamza radhiyallahu anhu kuenda kwenye hicho kikao, hata mimi na wewe tupewe? Jiulize swali hili, kati ya wale wacha Mungu kama wanatumiwa message, wewe mwenzangu na mimi tutapata message hiyo? Na kwa nini hatuwezi kupata? Hili ndilo swali, tuzungumzie takwa ni nini na ni nini maana yake takwa, na ni yapi manufaa ya takwa. Je, takwa ni kuwa na kiburi ukajiona wewe ndo wewe? Nataka kukufundisha kitu kimoja uanze kujua kuanzia sasa. Rasulina, mtume wetu, kana nabiyil ummiyi, yeye alikuwa ni mtume asojua kuandika wala kusoma. Kivyo yeyote unayemuona na anajisifu ameisoma dini, mwalimu wake ni mwalimu ambaye kwamba alikuwa hajui kuandika wala hajui kusoma. Sasa wewe huu ujuzi mwingi unautoa wapi wakati umesoma kwa mtu asojua kuandika wala kusoma? Mbona utatupigia kifua kwamba wewe ni mjuzi? Huu si ucha Mungu, huu si ucha Mungu. Na ucha Mungu ni nini? Tuambatane mimi na wewe katika madrasa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-aqaid, ndani ya university, atufundisha Bwana Mtume namna alivyowafundisha kina Sayyidina Abu Bakar, Umar, Uthman, kina Ukasha, aliwafundisha takwa ni jambo gani? Kiufupi tu katika dunia yetu, takwa ni kutamasaki kwa moyo na kuridhia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutokuwa na kibri, kutojiona wewe ni bora. Wenzetu walikuwa na takwa mpaka kufikia wakati mtu yuko tayari alale na njaa, lakini hakikishe jirani yake amekula. Hizi ndizo takwa. Je, mimi na wewe tunaweza? Nimekupa tu challenge fupi ya kwamba je, laiti wanaletewa message kwamba kuna kikao baada ya asr, wacha Mungu, message hiyo nawe italia kwa simu yako? Ama wewe message yako ngumu ni hiyo ya M-Pesa tu. Kuna mtihani bwana, kama kungoja message ya M-Pesa hiyo tu. Je, ya takwa unaweza pata? Sasa kama huwezi pata, ni ufanye bidii ya hali gani? Hakika Mwenyezi Mungu ametuamrisha kumcha. Wa wa'adakum 'alayha bithawabi wa ajrin 'adhim, na akatoa ahadi Allah subhanahu wa ta'ala akatoa ahadi kwa yule ambaye kwamba atamcha kwamba ana thawabu nyingi, kisha ana malipo ambayo kwamba hayana hisabu. Angalia, niletee kichwa cha yule imamu, alafu umeambiwa hivyo, atakayekileta ana milioni 4. Yaani kisha zungumzwa kazi ni gani, alafu pia na donge nono juu yake. Mbona hii hatushtuki? Atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, zawadi ya kwanza ana thawabu, la pili ana malipo makubwa ambayo kwamba hakuna mfano wake. Haitoshi kuwa ni tangazo la zawadi kubwa hili?
Na je, unamcha Mungu kwa sababu una sijida, lakini kwa sanduku una boksi mbili za kondom? Tusiseme, tukisema shaanza sasa. Huo ndo ucha Mungu? Wewe mcha Mungu unajiita mcha Mungu, then unaokotwa chooni, umeanguka chooni. Cha Mungu? Aish. Mcha Mungu huyu. Mcha Mungu unateleza, unasengenya. Wewe mcha Mungu. Mwangalie Sayyidina Abubakar likieka mawe kwenye mdomo ili ulimi usitingishike kumtaja mtu. Waangalie kina Sayyidina Abubakar namna anakumbuka aya inamliza, lakini anajiwekea matambara ili ulimi usienuke akasikilika. Ana imani kwamba nikisikilika nalia, ndiyo nalia kwa mnasaba wa mafumu ya aya, nalia lakini nisisikilike, kozi nikisikilika labda Allah ataninakili ninafanya riaa, ninajionyesha. Itakuwa mimi na wewe. Unataka utoke kanzu umepiga pasi mpaka nzi akikugusa anapata ajali, alafu nikuite hiyo ni takwa? Alafu ati tusiambiane, eti nisikwambie njia unakwenda sio. Allah ameahidi kwamba kuna zawadi kubwa kwa yule ambaye kwamba atamcha. Muda aliposema innal muttaqin ama inna lil muttaqina inda rabbihim, hakika ya wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya Mola wao, jannati na'im, wana pepo. Hivi sisi mbona kana kwamba bado umeamini? Ndio naamini. Tusiwe kama Abu Jahal. Abu Jahal alikwenda akateleza ndani ya shimo baada ya kwamba mpango wake amechimba hii shimo ni Muhammad aanguke chini amfukie. Watu wakajaribu kumsaidia, mashiti yanafungwa akishukishiwa, anafungiwa mashiti akishukishiwa. Shimo tudogo tupige hesabu kama hapo juu ya msikiti mpaka hapa, lakini kutokana na mtihani aliyompa Allah, mashiti yakawa yanafungwa, mabedsheet yanapelekwa, imekuwa kamba. Kila mtu akileta shiti, shimo inazidi, shiti ikiletwa shimo inazidi. Mwisho akaamua mwenyewe akasema, jamani, mutamaliza nguo mtaa mzima, lakini hapa atakayenitoa ni Muhammad. Bwana Mtume akapelekewa habari. Alipopelekewa habari akaja akamuuliza, je, nitakapokutoa utaamini? Sasa hii roho hii ndiyo roho ya huyu mwongeaji na roho yako wewe. Ndiyo nitamka tahajjud, lakini kweli itakubaliwa? Mimi sina jikati ya usingizi tu. Yaani bado ananiambia tu, lakini sasa siku na ukimwi yaki siwezi, yani choma kondomu zangu mimi. Bado. Sasa nitafanyaje? Mungu amesema nijisaidie nami nakusaidia. Aya gani? Sura gani? Na imeshuka wapi? Sababu za kushuka hiyo aya yako ni nini? Kwa sababu kila aya imeshuka na mambo yake. Je, hii yako yajisaidie nami nakusaidia imeshuka wapi? Lini? Kulikuwa na nini? Tukio lake ni nini? Usimzulie Mungu. Hakika ya wamcha wa Allah subhanahu wa ta'ala wanayo pepo mbele yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja. Alipokuja akamuuliza, je, nitapokutoa utaamini? Unajua watu washindani bwana. Ndiyo taamini. Wewe sikuntoa, wewe nitoe bwana. Mambo ya kuamini ndani ya shimo, nitaamini vipi huko? Amini kwanza. Hapana, wewe nitoe nje, nitaamini. Ukitoa nje tu nitaamini. Utaamini? Ndiyo taamini. Bwana Mtume akamkunjia nguo, akasema bismillahir rahmanir rahim, akampatia mkono tu. Angalia mashiti yameisha, yeye akampatia mkono tu, akashika mkono akamtoa nje. Alipotolewa na alisema nini? Anamwambia siku zote watu walikuwa wakisema kuhusu wewe Muhammad, lakini leo umethibitisha wewe ni mchawi, hakuna kama wewe. Sasa kuamini, akamwambia hiyo tutazungumza wakati mwingine. Huyo akaenda. Huyo ndiye mimi na wewe. Acha basi hii box yangu ya kondomu ikiisha nitaona kama tumwamini Allah, kwani wataomwamini watakaomcha wana malipo mbele ya Allah. Ni Allah mwenyewe anazungumza hivi, fattaqullaha, basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ama fattaqwa, ama kumcha Allah, hiya fi'lul ma'murat, kumcha Allah ni kuyafanya yale aliyoyaamrisha, wajtinab, na kujiepusha kutokamana na yale ambayo kwamba Allah amekataa. Kumcha Allah ni kuyafanya yale aliyoyaamrisha mwenyewe Allah, na kumcha Allah ni kujiepusha na yale aliyoyakataza Allah. Unakuta tunaswali lakini wasengenyaji ni sisi tulio na vyeti. Tunaswali lakini sisi ndio Fitina kabisa. Haijaja kwamba swali lakini unaweza fitini. Yule anayesema swali unaweza swali lakini ukafuta bangi ni mrongo. Unaweza swali lakini ukazini ni mrongo huyu. Ni mrongo kwamba unaweza swali huku vile vile unakula riba ni mrongo. Unaswali lakini una vimada ni mrongo huyu, hakuna uwezekano huo. Allah anatuambia inna salati kanat, inna salati, hakika swala, tanha anil fahshai wal munkar. Swala inamkataza mtu mambo machafu na munkar. Mbona unaswali na bado wewe ni mzinzi? Mbona unaswali na wewe bado ni fitina? Mbona unaswali na wewe bado unakula riba? Mbona unaswali na bado wewe mrongo? Hii takwa itatoka wapi? Kwa njia hiyo takwa inatoka wapi? Alafu nisikwambie kwa sababu umeweka Al-Habibi hapa, una ndevu ndevu zako 32 umezipanga panga, basi kanzu umeikata paka kwenye magoti, mcha Mungu kama wewe hakuna. Hapana, ucha Mungu uko hapa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Baada ya kuzungumza hadithi ndefu akasema attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa, na mcha Mungu utamuona tu. Mcha Mungu hajitangazi. Mcha Mungu ukimuona tu unajua huyu ni mcha Mungu. Tujipambe ni sifa njema. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu takwa ni kufanya yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mfano tu mdogo. Allah anasema nini? Angalia, Allah anasema wa ibadur rahman, na waja wa Mungu, waja wa Mwenyezi Mungu. Ladhina ni wale ambao kwamba yamshuna, wanatembea, alal ardhi hauna, juu ya hii ardhi kwa upole. It means wanaotembea tofauti na upole, kwa sababu waja wake mwenyewe anawatambua Allah ni wanaotembea juu ya hii ardhi kwa upole, tena kwa umakinifu, bila magogi, bila kurukaruka. Wao si vilema, lakini wamekunja. Maana kuna watu wako hivyo, anatembea lakini staili yake anamwambia akunja, amekunja yuko hivi. Ubarobaro unatuua. Amesema msemaji, ashabu nisful majnun, ubarobaro ni nusu ya wenda wazimu. Wengine anaruka, anataka shindane na tennis. Kuna wengine, kila mtu wazimu wake. Mwingine anaweza toka ndani ya nyumba mbinja, anakwenda na mbinja mpaka huko chini huko. Angalia Allah vile ambavyo kwamba anatutambulisha, kila kitu tumewekewa wazi ili tuipate jannatun naim. Lakini mimi na wewe ndio nani? Sisi ni wale ambao kwamba na sisi tuna lazima hiyo pepo iwe mtihani kwetu. Hakika takwa ni kuyafanya yote yale aliyoyaamrisha Allah na kuyaacha yale ambayo kwamba Allah ameyakataza. Wa hiya sababu al-aqwiya li khairi dunya wal akhirah, na ndiyo sababu ambayo kwamba itawapelekea mtaishi kwa uzuri hapa juu ya mgongo wa ardhi, na vile vile mtaishi vizuri mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala akhirah. Leo hii ukasikia kuna masukari, kuna mapresha, kuna kaswende, kuna kila balaa ya maradhi, kuna na ukimwi, ni kwa sababu ya yale ambayo kwamba tunayafanya. Kwa nini? Allah anatujibu tu moja kwa moja, anasema dhahara alfasada fi bari wal bahr, umedhihiri ufisadi baharini na nchi kavu. Bima kasabat aidi nasi, kutokamana na madhambi wanayofanya, kutokamana na madhambi yanayofanywa kupitia mikono ya watu. Allah naye anasema liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, tutawapatia mtihani, tutawaonja kutokamana na hayo wanayoyafanya. Hayo mnayoyafanya mutaonjwa kwayo. Allah akichukua dhana mzuri kwetu akisema nini? La'allahum yarji'un, ili warudi kwangu, ili wakumbuke wananikosea warudi kwangu. Lakini mimi na wewe ni nani? Kila uchao tunatoa sampo mpya ya dhambi. Waliwakizini kupitia masikio, wakaamua kuzini kupitia vitendo, ndipo wanazini kupitia simu. Sisi ni kina nani? Si tuna style paka tumeshinda wenye kufomu hizo style. Mtu paka anajinadi, hii yangu mpya nimeitoa, lakini tahakikisha imekuwa worldwide. Hii itakuwa worldwide. Mimi si wanijua bwana. Tawafikishia huko. Yaani wenzako wanafanya bidii kuweka misingi ya adhkar, wanaweka misingi ya vitabu ili waweze kukumbukwa na vizazi na vizazi. Wewe unatoa sadaka ya kumwasi Allah. Wailak, ole wako. Basi takwa Itakufanya uishi vizuri hapa ulimwenguni. Kumcha Mungu kutakufanya uishi vizuri hapa ulimwenguni, kwa sababu kila mwanamume ana ndoto ya kumpata mke mwema, sivyo? Sasa takwa ndiyo ndoto ya kumpata mke mwema, kwa sababu yule mke mwema utampata yule yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nataka nikutoe taka za masikio, nataka nikutoe takataka za masikio. Yule bibi mtarajiwa unayemchezea wa mwenzio, bora ukaacha. Kwa sababu gani? Kadri unavyomchezea na bibi yako mtarajiwa naye pia anafanyiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo utakapojichunga Mungu atakuchungia, na utakapojifanya wewe mapepe utaonyeshwa kwamba kuna mapepe hata zaidi yako wewe. Sijui imeingia hii na nina imani imeingia, labda ukatae tu, na hata ukikataa tumia kama dozi. Yaqulu jalla shanu, Mwenyezi Mungu anatuonyesha dalili ya ukweli kwamba mkimcha, kwamba hiyo takwa ndiyo dawa ya hapa ulimwenguni vile vile na akhira. Allah anathibitisha maneno yake akisema, ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha. Angalia, wameamini na bado Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia taqullaha. Wewe ulioni ni muhimu hilo? Mimi nimeamini bwana. Je, unamcha Allah? Mradi nimeamini tu. Kwa nini Allah aseme ya hayu alladhina amanu? Mbona hakusema ya hayu an-nisa, enyi wanawake? Mbona hajasema ya hayu ar-rijal, enyi wanaume? Mbona Allah hajasema ya hayu al-muslimuna, enyi Waislamu? Mbona hakusema hivyo? Bali ametaja hiyo daraja ya mwisho kabisa, ya hayu alladhina amanu, enyi mliamini. Kozi wametoka sifa ya utu, wakatoka katika sifa ya Uislamu, ndipo wameingia katika sifa ya uumini, ndipo Allah anawaita. Sisi tuna balaa nyingi sana za kwamba tunajitoa katika sifa ya Uislamu, tunajitoa katika sifa ya uumini, kwa sababu yale yote ambayo kwamba wamekatazwa waumini sisi tunafanya. Kama ni kusengenya, hakuna aya ambayo kwamba muumini anatakana asengenye. Kama ni roho chafu, hakuna aya ambayo kwamba inamruhusu muumini awe na roho chafu. Kama ni uzinzi, hakuna aya ambayo kama inamwambia muumini awe mzinzi. Na sisi yote haya tunafanya. Je, tunazo sifa za uumini? Lakini sikwambie, maana nikikwambia na kuonea haya kama mkwe wangu. Hata mkwe anaambiwa. Hata mkwe anaambiwa. Allah anasema waqul haqqu min rabbik, zungumza ukweli unaotoka kwa Allah. Faman shaa falyumin, anayependa ataamini, waman shaa falyakfur, na anayependa atakufuru. Ila Allah akaeka zawadi baada ya kumwambia mtu ukweli na akakataa, anasema inna a'tadna lidhalimina nara, hakika tumeuandaa dhidi ya madhalim moto. Sasa wewe kuwa shababu kabisa, wewe kuwa baba kabisa, baba, kwa sababu unamviza chuma wewe. Mimi siambiwi bwana, lakini ujue kule kuna moto, ule moto hauambiwi kabisa. Ni moto ambao kwamba Jibril alijaribu kupea sura toka angalia kando, kisha akatoa kiapo kwambia, ya Allah, hakuna mtu ataingia huku kwa sababu ya ukali wa huu moto. Lakini je, ukiniangalia mimi shupavu na wewe shupavu, yale unayoyafanya, moto ni mkali kwako au moto kwako ni laini? Kwa sababu yote ambayo kwamba waumini wameambiwa wasifanye, wewe uko mstari wa mbele unafanya. Unatakaje na Allah? Unayatakaje na Allah? Allah anasema ya hayu alladhina amanu, yote yanapewa waumini. So mimi na wewe tunajitenga katika sifa ya imani, kama vile ambavyo kwamba unachukua maji uyachanganye na mafuta, ni vitu viwili havitangamani, ukivichanganya vinatoka vinajiweka kando. Sasa mimi na wewe, nenda ukakae doro peke yako ujichunguze. Je, mimi ndio wale wanaitwa waumini au mimi nipo nipo tu? Nimekupea challenge, kama hutaki kuumia akili kutokamana na kusoma, jiulize swali hili. Je, hili swali nimeliuliza mwanzo na saa hii ni mara ya tatu. Je, laiti saa hii kuna tumwa message, hizo message wanatumiwa watu walio na takwa, especially tu hizo message wanatumiwa watu walio na takwa, kwamba alasiri kuna kikao hapo kwa muswala hapo ndani Egerton leo kuna kikao, lakini wenye wanatumaniwa ni watu wenye wanatakwa. Sikujuana, message zinatoka juu, watu walio na takwa hapa ndani. Wewe na mimi tutapata message hiyo? Matendo yako tu, jiulize, message hiyo unaitarajia ama una subira yako ya message ya M-Pesa tu?
Jiulize swali hilo. Na je, kama hutapata message kama hiyo, unapiga hatua gani kwenda kwa Allah? Tusizungumzie kidole. Mimi na wewe tusizungumzie udhu. Mimi na wewe tusizungumzie jambo lingine. Tuizungumzie imani. Taqwa Allah, kumcha Allah. Je, utapata message kama hiyo ya kwamba wewe ni miongoni mwa mataqiyu na unatakikana baada al-asr kwenye kikao? Message hiyo utapata? Si wewe si khamsa salawat? Wewe si unaswali bwana? Wewe si ulikuwa alfajiri mosque? Na si umepata aya kadhaa umesoma Qur'an? Vereje mbona huna imani kwamba hii message utapata na wewe? Hadi zetu. Allah anatuambia walitandhuru nafsun, na mziangalie nafsi zenu. Mumeandaa nini kwa ajili ya kesho yenu? Basi mkija mkigundua hayo, hapo ndo mtakuwa muko karibu kufikia mlango wa takwa. Mlango wa takwa, tutakuwa tunajaribu kufika kwenye mlango. Si unaswali roho chafu, ni takwa gani hii? Unaswali fikra mbovu, fikra hii ni gani hii? Wenzetu wanatuambia maswahaba walikuwa akiswali wanafinyana mpaka huwezi kuwa na nafasi, kila mtu ako tayari anataka kupita karibu na mwenzake, rafiki yake. Leo yako hayo? Wewe labda usimame na rafiki yako hapa. Labda uwe na rafiki yako. Kuna mwingine kwanza light mtakuwa roommate, huyo mtu apate usingizi. Watu hawa mimi bwana, ukiniona na watu hawa nakosa amani kabisa. Ni muumini huyu. Huyu anatakwa. Tena anatakwa kweli basi. Roho chafu. Lakini qiyamul laili haachi. Hebu tujitengeze. Tujitengeze. Allah anazungumza kwa mnasaba wa hili akiwaita specially walioamini. Mimi na wewe tumeamini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana haja na sisi, kuna kitu anakitaka bado. Akiita anasema ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini. Labbaika ya Allah. Anatuambia ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Wa baada dhalika waqulu qawlan sadida, kisha mkiongea muongee maneno thabit, kwa sababu sisi si wa kweli, sisi si wa kweli kabisa, sisi si wa kweli. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hebu nenda ukakae, alafu si nyinyi mnajua kufanya bahthi. Nenda ukaitafuta hii aya, tusiifasiri Qur'ani mabaka mabaka, kaitafsiri hii aya vizuri. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaitafute, ifuate tu neno moja moja, alafu ifuate kwa undani, ichimbe na mtume kaiongeaje. Ifasiri tu Surat al-Fatiha itakunyorosha. Alafu ujipime wewe, alafu uyapime na hayo maneno. Je, mimi ni kati ya hawa? Mimi naweza kuwa kati ya hawa an'amta alaihim? Angalia tunajifunga, an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Kila siku umekaza hapo, lakini huna kitu kabisa. Unalia njaa, wewe ni hahe hohe. Wewe nani alokuambia swala hailipi? Mbona tunaswali na bado tunateseka, tunalalamika daily, tuna njaa? Mbona tunaswali na hali zetu hazibadiliki tukawa na nafuu? Ushawahi kukaa ukajiuliza mambo kama haya? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, mchani Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, mkizungumza mzungumze ukweli, kwa sababu kama hamna ukweli na mkaongopa mnapata dhambi. Haqul muslimu ala almuslim, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwingine, haki moja miongoni mwa hizo ni asimdanganye. Ukimdanganya umemdhulumu. Angalia adhaba ya dhulma, hebu ifikirie adhaba ya dhulma. Na wewe unafanya ngapi kutokamana na dhulma kwa siku? Alafu ninakuita tu muumini, nisikuite dhalim, eti nisikuhukumu kama dhalim, nikuite muumini. Subhanallah. Waqulu qawlan sadida, na mkiongea muongee ukweli. Sawa, tumefanya hiyo. Tukifanya hiyo, Allah anatoa majibu, anasema mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, tutawatengezeeni mambo yenu.
Ikija tutawatengezeeni mambo yenu hapa ulimwenguni na tutawatengezeeni mambo yenu mpaka katika kesho yenu akhira. Hebu angalia hapa ulimwenguni vile yalivyo. Je, tuna matarajio gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mimi ninazungumza na wewe unasikiliza, una matarajio gani siku ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo hayo unayoyajua mwenyewe? Allah anajibu akizungumza akisema, balil insan ala nafsihi basira, bali mwanadamu nafsi yake anaijua kwa uzuri. Wengine wana tabia ya kujificha katika kivuli cha swala, lakini hakuna aswa kama yeye. Wengine wako hivyo, unampata anaswali tu vizuri, mkora namba moja ni yeye, mzinzi namba moja ni yeye, korofi namba moja ni yeye. Mkajaribu kuzungumza zungumza, anawapatia sifa ya loji. Ah, loji ile bwana ina kunguni kabisa, yaani uliingiaje na we muumini? Ah, ile loji ile ina mpango, tawali zake zimetoboka toboka kweli. Ulikwendaje? Na tunakutambua kama khamsa salawati, uliendaje? Tuzisome nafsi zetu na tujisogeze mbele ya Allah na tumtake yeye msaada, kwa sababu kwa kumtaka yeye msaada ndo tutanyoroka kisawasawa. Allah anatuambia wakati tukifuata vile anavyotaka yeye atatutengezea maneno yetu, na baada ya hapo wayaghfir lakum dhunubakum, kisha atawasamehe madhambi yenu. Baadaye Allah anasema na yule ambaye kwamba atamcha Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, watu hao wamefaulu kufaulu kukubwa. Kufaulu huku si kufaulu kwa kuitwa chuo kikuu. Kufaulu huku si kufaulu kwa kwamba unapewa certificate yako mbele ya umma, watu ambao kwamba hata kuna wengine hawaja kwenda chooni, watu wengine hawaja stand. Sio hiyo, ni mbele ya malaika. Malaika wanakupigia matakbira, wanafuraha, unaenda kwenye pepo. Huko ndiko kufaulu. Ama unakuta ndio shapanchi, ndio mimi ndio upanchi bwana. Aje? Unajua maana ya kupanchi? Ungezungumza kupanchi. Kupanchi labda ni kwenda katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa hakuna kupanchi. Bado chembe unacho. Fattaqwa, ndugu zangu, taqwa hiya babu likulli khair, ni mlango wa kila jambo jema. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mlango wa kila jambo jema unalolifikiria. Na vile vile takwa ndio kufuli ya kufunga kila jambo chafu. Ukimcha Mungu umejifungulia kila jambo lako jema, na ukimcha Mungu umejifungia kila ovu alikukurubia. Wewe tunamcha Mungu, wewe ni khamsa salawat, lakini kila siku ukilala unaota vibwengo. Wewe unakamuliwa, umelala chumbani unajipata uko nje stage na bukta, alafu tukusifu tu bado unamcha Mungu tu. Mbona tunafanya maskhara? Tunamcha Mungu, umeswali mpaka umelala usiku, lakini ukiamka unahadithia, jamaa bwana ananifanya mimi mke bwana. Maana hii hali mimi nimeshindwa hapa home mother, mimi nahama hapa mimi. Ukiamka mna matope, mnachoka, ni kazi yangu kulimia njugu tu. Mimi nahama. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimcha Allah umejifungulia kila mlango wa khairi. Na ukimcha Allah kisawasawa umejifungia kila mlango wa shari. Wa hiya alkhawfu min Allah ta'ala, na taqwa ni kuwa na hofu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal amalu bima jaa fi kitabihi ama fi kitabi Allah ta'ala, na kufanyia kazi yale ambayo kwamba yamekuja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal amala bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kuzifanyia kazi au na kufanyia kazi na kufuata mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, taqwa anaisifu Allah katika Qur'ani akisema, waman yattaqillaha, na yule ambaye kwamba atamcha Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu humjalia kila jambo lake likawa zuri. Zaidi ya hapo Allah anasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, kisha Allah umruzuku pasipo na hata yeye mwenyewe kujitambua. Ni wangapi na wangapi tunapewa mifano.
Nitakupa tu mfano mdogo anaozungumza Allah ama unaozungumzika. Allah anatuambia laiti mtamcha, mtafanya ibada zenu kwa ikhlas, kwa uzuri, basi Allah atawaruzuku mfano anavyomruzuku ndege. Analala ama anaamka katika kiota chake akiwa tumbo halina kitu, ana njaa, anatoka kuenda kutafuta, anajitokea, hana promise ya kibarua ndushi, hana promise ya kibarua kunguru, hana promise ya kibarua, anaamka ana njaa, anaruka na anarudi jioni, tumbo limejaa, ameshiba. Kama mtamuogopa Allah, haki ya kumwogopa, haya yote atayafanya Allah, kwa sababu yeye ni faalu lima yurid, anafanya apendalo. Wa fawaiduha, na faida ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, la tuhsa, wallahi hazihesabiki hapa ulimwenguni, wakadhalika hazihesabiki hata kule akhira. Ndugu zangu katika iman, hakuna jambo muhimu la kulifanya kama kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kudharau wala huwezi chukia hata mdudu chungu. Huwezi chukia hata mdudu chungu katika hii ardhi, kwa sababu anompa pumzi chungu ndo anaokupa pumzi wewe. Hii ni moja kati ya sifa ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mimi na wewe tuamke na tuzifahamu kama hizi. Kisha nikimalizia, nitamaliza na kauli zake Imam Shafi. Imam Shafi anatuambia, alaika bitaqwa Allah in kunta ghafila. Anatuhusia, anatuambia nakuhusia ama mcha Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa likuwa umeghafilika. Hakuna anayepaswa kuogopwa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa alikuwa hujui, ikiwa alikuwa neno hili ulitambui, basi mche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba anakupea riziki bila ya wewe mwenyewe kujitambua. Fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziq, vipi unaogopa ufukara wakati Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki? Ukiamka baada ya kwamba neno lako la kwanza utawadhe, uchukue udhu, kauli yako ya kwanza upite msikitini, kauli yako ya kwanza usimame useme Allahu Akbar, kwa maana unaswali suna. Neno la pili ukimaliza urudie uswali salati aljamaa fajr. Wewe ukiamka ndo kwanza shati begani unatorokea kazi, alafu unataka maisha yawe mepesi kwako. Subutu, hata mwanao, licha mwanao, hata mkeo. Bali kuna wengine ni makhabithi, kuna wengine ni makhabithi kabisa juu ya mgongo wa ardhi. Utapata libaba lizima limerauka linakwenda fajiri, lakini anampindua bibi yake ubavu wa kitanda aendelee kulala, yeye anaenda kuswali fajiri. Huu ni ukhabithi. Bali mwingine anamwacha anageuza mandazi huko, anampea oda, mimi naenda kuswali, nikirudi hapa kisha mambo yangu sita umeweka nichukue nakimbia kibaruani. Huo ni ukhabithi. Bwana Mtume anasema al-khabith, dude lisilokuwa na wivu, hakuna pepo litaingia. Yaani unajipenda wewe mwenyewe ukaingia ndani ya pepo, lakini unaeshea naye damu, mnatengeza watoto pia, huyo hunaye imani kuingia peponi. Bwana Mtume anasema sote ni wachunga na tutaulizwa tulivyovichunga. Wewe umechunga nini kama mkeo tu anakushinda hapa? Hii takwa inatoka wapi? Ndivyo walivyoishi kina Abubakar. Takwa hapa imetoka wapi? Hilo ni swali, nenda ukafanye homework. Tumche Allah. Imamu Shafi anasema vipi unaogopa ufukara wakati Mwenyezi Mungu ndiye anayeruzuku? Inaruzuku sio kampuni yako, anayeruzuku ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. We niambie, njiwa analipwa kampuni ipi? We niambie, mbuzi na makondoo wanafanya kampuni gani? Kwa sababu wanalipwa kila siku. Ama ushawaona makondoo wako kwenye mkorogo, kwa sababu wanakoroga jioni wapewe posho. Imani yetu na takwa yetu iwe itashindwa ni takwa ambayo kwamba anayo mbuzi, matumaini yake kwa Allah. Matumaini yangu kwa Allah iwe inashindwa ni kuku. Matumaini yangu kwa Allah iwe inashindwa na ndushi.
Kwa sababu kuku yeye analala na ana imani, Mungu wangu kesho ataniruzuku tu. Lakini hapa hapa ndani usisahau, kuna mwenzangu labda anasema subutu, usiende kazini uone. Imam Shafi anauliza, fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziq, vipi unaogopa ufukara wewe na kumbe Mwenyezi Mungu ndiye anayeruzuku? Unaweza kufanya kazi nusu nzima karne ya umri wako na usitajirike. Wangapi na wangapi wamekufa mafukara na walikuwa wameandikwa kazi permanent. Seuse wewe na mimi. Imam Shafi anaendelea akisema, faqad razaqa at-tayru wal-hutu fi al-bahr. Mwenyezi Mungu, angalia maajabu yake. Mwenyezi Mungu anawaruzuku ndege na anawaruzuku samaki baharini, na hakuna kampuni nyinyi mumewaandika. Angalia maneno ya hikma. Vile vile Imam Shafi anaendelea akisema, waman dhanna anna rizqi yati biquwwatin, na yule ambaye kwamba anafikiria riziki inakuja kwa sababu ya nguvu yake, riziki atapewa kwa sababu ya ufahamu, elimu yake, huyu kapotoka. Wangapi na wangapi.